Napanda kuelekea soko la Chifu Kingalu ili kwenda kuongea na wafanyabiashara jinsi gani walivyoweza kupokea kifo cha hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Majonzi makubwa sana, kwani ni siku chache tu alikuwa amekuja katika mkoa huu wa Morogoro kulifungua hili soko la kimataifa na kulipa jina la Chifu Kingalu. Sasa tuwaulize hawa wafanyabiashara mbalimbali wamechukuliaje kifo cha mheshimiwa cha hayati John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Adam Kingalu, ni mfanyabiashara wa soko hili la soko kuu la mkoa wa Morogoro.
Vipi, umekichukuliaje kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa kifupi, masikitiko ni makubwa. Kila Mtanzania amesikitika kulingana na vile anavyomfahamu mheshimiwa. Isitoshe ametoka hapa hata miezi miwili bado haijafika kuja kulifungua soko hili. Kwa hiyo majonzi ni makubwa, kazi zake zimeonekana kwenye jamii. Kwa hiyo hali ni sio shwari. Kwa kifupi, mimi binafsi na wengine wanaomuelewa kulingana na falsafa yake ya uongozi, basi amekuwa amesikitisha watu wengi sana.
Kitu gani kilichokupelekea mpaka kusema hali si shwari na kutokana na kuondoka kwake?
Mheshimiwa alikuwa na mipango mingi sana na Watanzania, hususan kwa wanyonge. Mheshimiwa alikuwa na falsafa nyingi sana katika maisha yake ya uongozi, lakini mheshimiwa alikuwa anajaribu kuibua miradi mbalimbali ambayo itakuwa endelevu katika nchi yetu, miradi ambayo hata vizazi vyetu vijavyo tutakuja kufanyaje kufaidika navyo. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kuwa kitakwamisha zaidi, hatujui ni nani atakuja kuwa sehemu ya yeye kuweza kuziba pengo lake.
Kwa katika kipindi hiki sasa cha maombolezo baada ya kuondoka kwake, unataka kuambia nini sasa Watanzania kwa muda huu?
Kwa sasa tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu, kwanza ampokee kiongozi wetu wa nchi, lakini pili, Watanzania wote tu wasikivu, wapole, tuwe na busara ili kusudi nchi iendelee kutulia na tuendeleze pale alipopaacha yeye. Naamini kabisa waliokuwepo wanaweza kupaendeleza, isipokuwa tu sisi ndio sehemu ya kuwasapoti wao namna ya kufanya.
Wake alikuwa ni mtetezi wa wanyonge kwa kifupi. Alikuwa ni mtetezi wa wanyonge kwa maana kwamba alihakikisha kwamba kundi la watu ambao wanaonekana wako chini kimaisha, anawapigania kuhakikisha kwamba wanapiga hatua ya kimaisha, wanakuwa na mazingira mazuri ya kufanyia biashara, mazingira mazuri ya shughuli zao. Kwa mfano machinga, kwa mfano wanapata mikopo isiyokuwa na riba. Nia na madhumuni ndio kuhakikisha kwamba kutokuwepo riba kuwape iwe ni motisha kwao ya kufanya kazi kwa moyo na kwa manufaa yao na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kifupi, jemedari ni mpiganaji.
Ni lini ambapo uliweza kusikia kifo cha kutangazwa kwa kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nimesikia leo saa 11 alfajiri tarehe 17.
Baada ya kusikia taarifa hiyo ya kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulikipokeaje?
Kwanza sikuamini kwa sababu sikusikia wakati anaumwa, wakati wa ugonjwa wake sikujua, na nilidhani tu kwamba yupo kwenye majukumu kama kawaida, kama ambavyo taarifa tulizokuwa tukipewa.
Tukiwa sasa katika kipindi hiki cha maombolezo ya maombolezo Mheshimiwa hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unataka kuambia nini kwa muda huu wa Tanzania wanautizama kwa muda huu?
Watanzania sasa hivi wanatakiwa kuwa watulivu. Wanatakiwa kuwa watulivu kwa sababu nafasi aliyokuwa anaishikilia hayati John Pombe Magufuli, rais ambaye sasa ni marehemu, ni taasisi. Urais ni taasisi. Na kwa maana hiyo tusiwe na wasiwasi kwamba miradi aliyoiacha ambayo tunaamini kabisa siku moja itakuwa ndio ukombozi wa taifa letu kiuchumi, kisiasa na kijamii. Naamini kabisa kwa sababu nafasi yake ni taasisi, ofisi ile ni taasisi ya urais, ni taasisi. Naamini kabisa mambo yatakwenda vizuri kama ambavyo alipangwa, na kama ingetokea siku moja angerudi, naamini angekuja Angekuja kutambua kuwa watu walipenda alichokianzisha.
Vipi sasa kwa muono wako na kwa mtazamo wako, baada ya kutokea kwa tukio hili, unadhani kwamba aliyoyaacha atakuwa ni yenye kuendelezwa au namna gani?
Kama ambavyo nimesema hapo awali, kwa kuwa ofisi ile ni taasisi, ofisi sio mtu, na kila kitu kinachoanzishwa kinakuwa na mipango, kinakuwa kimeandaliwa, hakijaandaliwa na mtu mmoja, na kwa maana hiyo kimeandaliwa na serikali nzima ambayo yeye alikuwa ni msimamizi tu. Naamini atakayeshika kile kiti atasimamia ile mipango yote kama ilivyokuwa imewekwa na taasisi na serikali.
Basi nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya soko la Chief Kingaru, ni mimi Abdalla Hafidh Abdalla. Kifo cha Mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa kweli ni pigo kubwa sana. Sina mengi ya kusema, lakini tumeumia sana, yani sana. Basi ndo hayo, tumeumia, yani tumeupokea da, kwa kweli ndo hivyo. Basi kikubwa tunamwombea tu kwa Mungu.
Ni kipi ambacho ukifikiria sana tangu pale Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa katika madaraka yake kinakupelekea kukuumiza sana katika kuondoka kwake?
Ni mengi tu kayafanya kwa kweli, tumeyaona. Kajenga hospitali, yani ni vitu tu ambavyo vinavyoonekana. Soko kama hili hapa, da, inaumiza sana, naumia.
Kichukuliaje kifo cha Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli baada ya kusikia tu tangazo la kutangazwa kuondoka kwake?
Mimi kama mimi kwanza nimeumia sana. Yaani jana wakati inatangazwa nipo usingizini nimelala kwa sababu nilikuwa nishalala. Niliposikia yani dada yangu alikuwa nje anasema, "Eh, jamani Magufuli kafa," nilikurupuka kitandani. Yaani sijalala usiku kucha. Jinsi nilivyokuwa najisikia, yani hapa hadi sasa hivi leo sijashinda vizuri, najisikia vibaya kupita maelezo.
Baada ya kutangaza tu kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wale jirani yako ukiangalia upande wa kushoto, upande wa kulia, mbele na nyuma yako, walikichukuliaje jinsi ambavyo ulivyokuwa unaona?
Yaani ni huzuni kubwa kila unayemuona. Yaani leo kila unayemuona hana raha. Mimi binafsi mwenyewe leo nimeshinda sina raha, kama naumwa. Jinsi ninavyojisikia vibaya kuhusu yule baba kwa mambo aliyotufanyia na Mungu kumchukua. Yaani tunamuombea tu kwa Mungu.